So I want hard work in
Hey, so guys, kesi ya Rigathi Gachagua ya kuondolewa kama deputy president wa William Ruto inaanza kusikizwa tarehe 27, 28 na 29. And ukweli wa mambo ni kwamba chances za Rigathi Gachagua kuwa restored kama deputy president wa William Ruto ziko juu, ziko more than 80%. Na hii ni kulingana na Rigathi Gachagua mwenyewe kwa interview ya leo pale Kameme. Niliangalia tu hiyo part, nikaamua lazima nikufanyie analysis. Hapa Kenya unajua, saizi ukiwa na makosa, watu wangu, umepatikana uko na makosa na wewe ni politician na unajulikana kabisa kama uko against William Ruto, hautafaulu hiyo kesi yako, hautafaulu, utakula mashida. Lakini kama una support William Ruto, utaachiliwa, kwa sababu William Ruto ndio kusema. Hata hii judiciary wanaenda tu venye William Ruto anataka. Sasa Rigathi Gachagua anatuambia yeye amepangana na lawyers wake, na fununu ambazo anajaribu kuzipata ni kwamba anaenda kuwa restored, na anasema ya kwamba yeye hawezi na yuko interested kufanya na William Samoei Arap Ruto kwa sababu yeye ashajipima na yeye ana overwork ku make sure anapeleka William Ruto nyumbani. Na kama William Ruto ndio anacheza hii game chini ya maji ku make sure Rigathi Gachagua anakuwa restored, mtu anaweza kuwa anamwambia, unajua nini? Now that Rigathi Gachagua ashafunga Mlima Kenya, hata Professor Kithure Kindiki hajafaulu. Hakuna mtu amefaulu Mlima Kenya. Rigathi Gachagua ashailock. The only thing you can do is just to restore this man. Ukishamrestore atarudi ofisini kuwa deputy president wako, kwa sababu watasema kwamba ilikuwa unconstitutional. Na nilikwambia aje, William Ruto hajawahi tamka kwa mdomo yake kwamba nimeimpeach Rigathi Gachagua. Hajawahi. Juu anajua kuna hiyo wakati pia inaweza kuja. Na baadaye ataambia Rigathi Gachagua, umeshaisikia nikisema naenda kukuimpeach? Ama ushaisikia nikisema nilikuimpeach? Sasa napewa hiyo advice. Umeona guys? Na ndio sasa kama Rigathi Gachagua atarudi pale na ndio ampatie kila kitu. Rigathi Gachagua akisema hii anampatia, akisema hii anampatia. Umesikia guys? Na ndio sasa Rigathi Gachagua bado amsupport 2027 na mconvince Mlima Kenya. Unasikia guys? Lakini sasa Rigathi Gachagua amepata hiyo kopi yote. Na ndio maana ako kwa hii interview anatuambia kwamba hawezi hata na dawa. Hayuko interested kusupport William Ruto. Hayuko interested na hiyo kiti. Hiyo kiti iko na kisirani. Once William Ruto aliamua kumimpeach, iko na kisirani. Yeye haitaki. Yeye anataka ku make sure anashikana kina Fred Matiang'i, kina Edwin Sifuna, wa make sure William Ruto anaenda nyumbani. 2027 ndio uongo wa William Ruto unaishia. Ensure umelike tafadhali ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni sana. Now guys, can you listen to Rigathi Gachagua? Rigathi Gachagua ako na hopes za hali ya juu kwamba hiyo kesi kuna uwezekano itatupiliwa mbali na yeye anaenda kuwa restored, kwa sababu ni kitu ilifanyika bila kufuata katiba. Can you listen?
Has your philosophy when it comes to matters leadership changed over time ever since you are impeached? Right now that you seek to be the next president of the Republic of Kenya, has it changed?
Well, I'm a people-based person. I'm a better leader, obviously. I have more experience. I have engaged Kenyans more from a position of down when I'm one of them, because I hold no position in this country. So my conversation with the people of Kenya is very free and real, because they are not intimidated by any position. So it's very truthful. That's why you see what I say in Kenya passes, because I get it real, raw from the people of Kenya, because I am just an ordinary Kenyan.
Right.
I engage Kenyans freely. They don't fear me. They don't hide anything from me. They tell me as it is.
All right.
This impeachment has made me a better Kenyan. It has given me an opportunity to benefit from the wisdom of Kenyans, to interact with Kenyans freely, and to hear exactly what the people of Kenya want.
Okay.
And that impeachment, we are in court on 27th, 28th, and 29th. I went to the High Court to challenge the petition, that it was unlawful, it was unconstitutional, and I would like it to be expunged and I be compensated because I don't want to go back to office.
Right.
Ordinarily, I should have fought for the impeachment to be discharged and then I can be reinstated in office. But I have no intention to go back to office because I cannot work with William Ruto. He's too much of a dictator. He has ruined the country. He is a one-man show. And I would not like to be part of the ruin of the Kenyan nation and the economic hardships Kenyans are going through. He's also quite deceptive. He's not truthful.
Okay.
It's not anybody you can work with.
Right.
So I'll be in court on the 27th, 28th, and 29th is when the judges have set 3 days to hear me. My lawyers are prepared well. And I'm very hopeful. I'm very hopeful that the courts will find that the process was unconstitutional. The accusations were frivolous, and they had nothing to do with undermining the constitution. It is William Ruto who had a problem with me.
Okay.
And he obtained the impeachment through fraud, through bribery, and coercion.
Okay.
So I am hopeful, but it doesn't matter to me, by the way. The outcome of that process in court is neither here nor there, because the fact that I'm at home impeached has not stopped me from being a Kenyan leader.
Was an impeachment a blessing in disguise for you?
My meetings are most attended. They are organic. I paid nobody. Kenyans listen to me. They treat me as their leader, irrespective of having been impeached. But Kenyans, you know, there are several types of leaders. If you study leadership, you have what you call traditional leadership.
Right.
Those are the wazees. You have charismatic leadership, the one of Jomo Kenyatta. You have positional leadership, the one of Kindiki. He is a leader because he has a position. But you have functional leadership, the one of Rigathi Gachagua. I'm a functional leader.
Okay.
I hold no position in Kenya, but I'm a very serious leader in this country.
Would you say
there is a very big difference between being in power and having power?
Okay. So you have power.
you know, there are People who are in power, but they have no power. For them to address a meeting, they have to pay people.
Okay.
If you have to pay people because they cannot listen to you without.
That's why Rigathi Gachagua anafanya nini? Ana overwork. Unajua sijawahi ona hata Raila Odinga kuwa hivi. Rigathi Gachagua is more powerful than Raila Odinga. Nataka uniamini. Kwa sababu Rigathi Gachagua hachoki.
Nalala nimefunga jicho moja, ingine nimefungua. So I want hard work in Kiambu. I want you people to work hard. And you cannot get leadership when you are at home. You must work for it. You must go round Kiambu and talk to voters nicely and softly with respect. I want you to work hard. I want you to be part of the next administration. Please put in hard work. There is no shortcut to hard work. And that is why your leader Riggy G works hard. Nataka sasa nikimbie Ukambani, ninyoroshe siku mbili. Si ndio? Si niende kwa makuzo? Mumenituma kwa makuzo? Nikimaliza hapo nitokee Pwani. Tuko na makuzo wetu wanaitwa Mijikenda. Ning'ang'ane hapo siku ingine tatu. Alafu nirudi. Nikitembea nirudi mlimani. Kwa sababu unajua ono cũrũ ũkĩhĩa wega nĩ ũikaraga ũkiugaga ndũkagĩa kĩ. Wale wanauliza kwa nini narudi mlimani, that is the Kikuyu saying. Unaenda unaru ona ũngiumagara rĩ, to nginya ũkĩinũke. So wacha niende Ukambani nikoroge kidogo Pwani, nirudi mlimani nikoroge koroge kidogo pahali mtaniita, nitoke hapo niende Loitoktok nikoroge kidogo Kajiado namna hiyo. Then nikimbie London kidogo. Sasa London siwezi enda na gari, sasa nitaenda tu. Mungu atatuchunga. Hapa tunaenda na gari, hatuendi taki mambo ya helicopter. Hapa tukiingia helicopter hii mtu atatuleta chini. Si ndio? Mimi nikiingia helicopter si Kasongo atanileta chini. Alafu tutaumia kama jamii. Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka. Nĩguo. Nĩguo andũ aitũ. Nĩ mũkũruta wĩra na hinya. Nĩ mũkũruta wĩra. Nĩ mũkuoya itĩ ici. Na mamũtigetigĩre. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ.
Mũrute wĩra na mũrute na hinya. Na Kiambu yothe nĩ DCP kuma gavana nginya MCA. Nĩ twaiguithanĩria? Na niĩ nĩ ngũka Nairobi no haha, Kiambu nĩ haha, thutha wa ranji ngoka ngahũra mĩcemanio ĩrĩ ngacoka. Ona to nginya njeterere weekend. Kana tiguo? Si ni hapa tu karibu? Munitumie, mimi niko tayari. Waigua gwaku nĩ wakinyia kiro cia gwĩta Riggy G. Mũcemanio handũ 3,000 no gathimũ. Kana tiguo? Nĩ mũkũheo namba ya thimũ, wakorwo na kĩmũcemanio kĩa andũ 1,000, nĩ ũrenda ngeithanie na thimũ, ũkahũra. Ona enda kũhũra reverse nĩ ngũrĩhĩra mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo andũ aitũ? Nĩguo andũ aitũ? Nĩ mũkũgeithania? Eh? Nĩ mũrĩũka kũnjerera Wamunyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Mũrĩũka rĩ? Aya, nĩ ngũbanga ndacoka. Andũ a Kiambu nĩ ndĩmwendete. Kiambu nĩ itũ, na Kiambu ĩragwo ũrutagwo kĩ? Ũrutagwo kĩ? Mũrute wĩra na hinya. Work hard. I want to repeat, there is no shortcut to hard work. Go and work hard. Go flat out. Talk to women, talk to men, talk to girls, talk to young people, talk to everybody. Talk to them nicely and softly and ask them to give you an opportunity to lead. Our people are fair. They are good people. When you talk to them nicely, they will listen to you. Na mimi sitaki fujo, nataka muombe kura kwa amani. Lakini nikija mikutano, Kimani Ichung'wah akipanga wakora, nyinyi mnajipanga, mnanilinda vile watu ya Kikuyu walifanya. Kana tiguo? Mtashindwa kulinda kiongozi wenu? Andũ a Kiambu no mũremwo nĩ gũkĩgitĩra mũtongoria wa rũrĩrĩ? Bas, mambo ni hiyo. Na tutakuja na tutang'ang'ana. And we shall succeed. I want to assure you. I want to assure you, my people, Kasongo must go home. He must be one term. He must be one term. And all the traitors of the community must go home with Kasongo. They have caused us humiliation. They have caused us embarrassment as a community. That they worship William Ruto as he persecutes our community, as he abuses our community, calling us tribalist. They sing for him and clap for him. For that reason, they must be punished. And there is no sympathy for traitors. The punishment for traitors is only one. There is no remedy. They must be punished. Nĩguo? Yeah? Nĩguo andũ aitũ? And in this one, you must allow me to be ruthless with the traitors. You must allow me. I ask for permission from you to be ruthless with the traitors of our community. You know the Mau Mau War took many years to be won, not because the British colonialist was anything, because of the collaborators. Those are the people, the home guards, who made work difficult for us, because they are the ones who were showing the British colonialists how to hunt the Mau Mau down. History is repeating itself. The Tokonias of today, the Gati of today, the Kuda Gotome of today is a challenge to our community. We must address it in the next general election with finality, so that for the next 50 years, there shall be no betrayal in the community. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Wapi makofi ya Riggy G? Party leader wetu, tungependa ukae, tutamalizia mkutano. Hiyo ni jambo moja, party leader, umeuliza, na mimi ningependa kusema kwamba hii maneno umeuliza juu ya Raila Odinga, mimi naandika kitabu inaitwa Who Killed Amolo.